Mambo. Oh, mnaunda. Leo mjafika, mjaenda sokoni? Oh. Anaitwa huyu mdogo Diana. Mambo? Good Cheryl, Diana na Rolex, eh? Mama ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Okay. Oh, Mama Diana. Habari ya jioni.
Nzuri.
Ulikuwa unalala?
Ah, nilikuwa napanga nyumba.
Oh, iko sawa. Baba ya kina Rolex na Diana yuko wapi?
Alikufa.
Okay, pole. Na hapa ulikuja lini town?
Hapa saa hizi niko na miaka 5, inaelekea 6. Kwa sababu nilikuja kama Diana alikuwa mdogo, miezi 3 hivi.
Shida ya kukutoa nyumbani kuja town ilikuwa ni nini?
Shida nilikuwa ni shida. Mashemeji walikuwa wananisumbua. Sasa nilikuwa na shida kabisa. Hata nilikuwa hata nikitembea kwa njia, hata sikukuwa nasikia vizuri. Saa zingine hata sijui hata kama natembea na nastuka tu kama gari imesimama kwa nini yangu, kwa mguu yangu. Ndio nakumbuka kumbe gari ilikuwa inakuja. Sasa ikakuwa tu hivyo hivyo hadi nikakuja huku. Sasa tangu nikuje huku naweza sema tafadhali ni kidogo tu. Sasa ile stress inaisha kidogo. Lakini bado iko kwa sababu ya watoto wanaenda shule, nyumba nalipa, wengine hata pesa inanishinda kupata, mlango wananifungia kifuli. Sasa nikakuwa tu na shida shida hivyo.
Jana nilikutana kijana yako Rolex akiuza pale barabarani, akaleta mpaka town, tukakupata unaketi pale. Ulikuwa na kibarua gani pale sokoni?
Pale nilikuwa nangojea mtu manguo.
Okay, unamuuzia mtu.
Namuuzia mtu. Na tangu kabla sijaanza kuuzia mtu, nilikuwa naendanga, saa zingine naenda kufua na ni kibarua ya once once.
Jana.
Huwezi pata kila siku.
Naam.
Na hata Rolex pia saa zingine akitoka, kuna siku ingine alitoka hapa. Alienda, sijui alitoka kama sijui penye aliendea. Akikuja,
Rolex unaenda? Kuja tusalimie bana, uende uuze vizuri. Eh? Uuze vizuri. Asante.
Sasa vile alitoka, alitoka asubuhi, akakuja jioni. Sasa nikamuuliza, ulienda wapi? Ameniambia mama, mimi nilienda Kibuye. Nikaanza sijui mtu sijui alimpea sijui kazi gani wakafanya. Hiyo pesa alikuja naye akapeleka kwa shule. Sasa nilimkataza kwa sababu unajua Kibuye akishaingia atakutana na wa vijana kubwa kubwa. Sasa naanza maneno mbaya mbaya. Sasa ni hivyo hivyo ndio nikaanza kuleta mahindi.
Sasa ukaleta mahindi, badala yeye aende town, anakaa hapa na choma, alafu anaenda kuuza.
Anaenda kuuza. Pia niliona ni tafadhali kuliko kutoka bure bila kazi yenye anaenda kufanya.
Naam.
Ile chakula ni ngumu. Imekuwa ngumu, saa zingine tunakosa. Tukikosa saa zingine tunachukua tu hiyo juice cola tunakoroga tunakunywa.
Umesema juice cola ni ile kitu ya sachet inakorogwa na maji, unakunywa hivyo bure ama kuna kitu ingine unaongeza?
Tunakunywa tu hivyo bure. Lakini hao ndio wanakunywa. Mimi imenishinda nikikunywa sasa nasikia tu kama nataka. Saa zingine tunatoka huku kabla hatujauza. Sasa ikakuwa tu ngumu kabisa. Ndio ikanifanya sasa landlord alikuwa ananipigia mlango. Ndio ikanifanya nitafute mahali pengine.
Rolex alisema mlilala nje.
Tumelala. Yaani alikuwa anatufanyia hivyo kila siku, kila siku.
Anapiga mnalala nje.
Anapiga tunalala nje.
Oh, pole kabisa. Saizi uko na mpango ya kufanya kazi gani? Apart from ile yenye unasema unaenda unafulia watu, saa zingine unakosa, ama unaenda sokoni ukienda pale kuuza wanakulipa pesa ngapi?
Wananilipianga 200.
200.
Saa zingine tu ukiuza ndio wanakulipia. Kwa sababu ukikosa kuuza hakuna pesa.
Ukikosa kuuza hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Ukiuza ni 200.
Eh,
Hii ukiuza kiwango gani ya nguo, nyingi ama kidogo?
Kidogo. Zingine unauza 500.
Okay.
Zingine unakosa kabisa.
So ukikosa na nani akose, ndio sasa mnajikuta mnanunua jiskola. Uko na mpango ya kufanya biashara gani? Tuseme Mungu amefungua njia sehemu nyingine.
Ya nguo.
Ya?
Ya nguo.
Ya nguo. Nguo aina gani?
Light ya watoto.
Nguo za watoto. Inatoka kwa pesa ngapi?
Inalingana, zingine zinakuanga 33, 40, hivyo hivyo. Sasa inalingana na vile nguo iko smart.
Oh, hiyo ni bale mzima.
Eh, bale mzima. 07 57 03 42 70.
Again?
07 52, 07 57 03 42 70.
Yes. Yeah. Naam. Kwa jina la?
Rose Migada. Achieng' Migada.
Rose Achieng' Migada.
Rose Achieng'.
Thank you so much. Asante.
Asante.
Sawa sawa. Mungu atafungua njia. Mimi nitarudi tena vile nilimwambia nani nitakuja, Rolex. Bado nitazidi kuja tuone vile hali itakuwa. Ama ulikuwa na swali?
Mimi sina swali.
Huna swali. Asante.